Hey, so guys, ni jambo ambalo huenda tukacheka ama ni la kuhuzunisha, si la kuchekesha. Wengi wanasema mabaya ndio huchekwa, lakini kuna kitu ambacho kinaendelea nchini Kenya kwa sasa, sehemu za pwani ya Kenya kule ambako ni kisanga chenye kinafaa kizungumziwe kwa ukubwa kwa sasa, kwa sababu visanga vyote vilivyoweza kutokea mimi nilikuwa nikivisikia na sikuwa na uhakika navyo, lakini kilichotokea leo nilikuwepo na nikawa na uhakika kwamba kimetokea. Na bwana, kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba jamaa mmoja ameweza kupatikana akiwa na sehemu zake nyeti za kiume zikififia ama zikifinyaa kwa Kiswahili hapa sijui itakuwaje, lakini sitaki kuongea matusi na sitaki kueleweka nazungumza matusi, lakini acha nifafanue kwa lugha ambayo itakuwa ya kifasaha zaidi, ambayo haitaonekana kwa matusi, ambapo tuseme tu kwamba kuna mchezo fulani ambao unaendelea kwa sasa sehemu za Kenya ama sehemu za pwani ya Kenya, ambapo kuna watu ambao wanazunguka na sikia wakikusalimia, kama yule ambaye tumeweza kumpata leo, ameenda zake dukani na kuchukua bidhaa dukani na kumsalimia yule mtu pale ndani ya dukani, na aliposalimiwa jamaa yasema alisikia kama mzizimko fulani vile, yani mwili wake ulikuwa kama na malaika akimtetemeka hivi. Na yule jamaa alipotoka tu pale kwenye duka, jamaa akasema kwamba alisikia vitu fulani haviko sawa kwenye sehemu zake za siri kule mbele, mwanaume huyo. So ikabidi ajichungulie, na alipojichungulia akapata ile kitu yake imeshuka. Sasa kama kitu yake ilikuwa iko hivi, ikawa imeshuka, sasa imekuwa mpaka hapa sasa, yani imeshuka, imefinyaa kabisa. Na anasema kwamba ni kitu ambacho kimemshtua na ni kitu ambacho hakutarajia na ni kitu ambacho hakijamtokea kutoka azaliwe. Ndio pale alipotoka nje, kwa sababu habari alikuwa ako nazo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaenea mtaani, ikabidi akatoka mbio nje na kupigia kelele yule jamaa ambaye alimfanya vile ama ambaye amemhudumia. Ndio watu wakajaa kwa nguvu pale, wakaanza kumpiga vikali sana mpaka kumvua nguo ili waweze kuona pia yeye nyeti zake zikoje. Na cha kushangaza na cha kusadabisha ni kwamba yeye pia alipovuliwa nguo, alipomchungulia pia vile vile wakampata pia yeye naye pia hali kadhalika, naye pia ngoma imeshuka iko hapa. So ni kitu ambacho kinashtua na ni kitu ambacho kinashangaza kwa sababu we don't understand how is it, yani inakuwaje kwaje, yani sielewi kikweli kabisa. Na kama hoja misimamo ni mingi, watu wengine wanasema kwamba wale ambao wamefanyiwa hivyo ni lazima pia hao wafanyie wenzao ndio ili kitu iweze kurudi pale ambapo ilipokuwa. Na wengine wanasema kwamba ni chama cha kishetani labda ama cha Illuminati ambacho kinafanya vile vituko. Wengine wanasema kwamba maybe anafanya vile kwa sababu ni sheria ambazo amepewa na mganga ama sheria za chama chao ambao amewekeana. Ni vitu ambavyo vilianza sehemu fulani ambayo inaitwa Kwale huko, lakini kwa sasa vinaendelea kushuka chini chini mpaka sasa hivi tunavyoongea vimefika sehemu ya Kilifi County, vikielekea Malindi huko, sehemu za Malindi pia huko. Ni vitu ambavyo vinashtua kiukweli jamii, na ni vitu ambavyo sikutarajia kwamba vitakuwa during the broad day, yani wazi kabisa kila mtu aweze kujiona na kujishuhudia vitu kama hivi, lakini it is what it is. Ni vitu ambavyo mpaka sasa watu wanavizungumzia kwa ukubwa, wanavizungumzia kwa mitani na kwa usiriasi, lakini it is what it is. Sasa nitakuachia video hapa za mashuhuda pia vile vile ambao ziliweza kunyakuliwa wakishuhudia ama wakizungumza vile vilivyotokea kuanzia mwanzo mpaka pale ambapo tumefikia kwa sasa.
Inadaiwa kasababisha kufubaa kwa nyeti za muuzaji dukani katika sehemu hiyo.
Sasa huyu jamaa amekuja kwa duka ya huyu Michael akasema yatakauziwe, unanipata?
Eh, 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 eh,
Sasa katika harakati ya kuuziwa akapata yeye ile sinaona achukua change, akapata amemgusa mkono ule, akasikia kiubaridi kwa
eh,
Akasikia kuna na vitu tu vinafutwa yani.
mwili, unajua vinavutwa. Kuchungulia hivi, unajua kuna habari zilikuwa zikienea, kuchungulia hivi maneno hakuna. Wakazuia, ikabidi amemzuia jamaa kabla hata kuzuia jamaa kabla atoko, jamaa akapanic.
Amemzuia
eh,
Kupanic yeye ikabidi aite confirm yako iko vipi, kuangalia yake naye, kumbe naye inaanza kuenda,
eh.
yake yeye pia hana, ambao inasemekana na kumbe hawa jamaa wenye wanachukua hizi vitu hao pia hawana.
yeye pia hana. Sasa
Sasa huyu mwenye duka ameenda wapi sasa?
mwenye duka ni kama ameenda na polisi pamoja na polisi, unajua lazima mlalamisha awe polisi wamekuja wakambeba,
Eh,
Awe mbele.
amembeba, ameenda naye.
eh.
Na hajaenda hospitali.
Hospitali mambo ya polisi ya kwetu, upande wetu sisi tulikuwa tunajaribu kujua ile ukweli. Unanipata? Aweza rudisha.
Watu wakampiga sana.
Watu wamemsalimia mara mbili tatu, ona kabisa viboko vile pale.
Ameguswaguswa kidogo, ameguswaguswa kidogo ili kusikia ule uchungu wa kuwa kwa nini uibe nini za mwenzako?
Ameguswaguswa ile kujua uchungu. Unajua wewe ukapoteza utasikiaje?
Umenipata?
Unanipata sasa?
Mhini na mhiniwa.
Hata mkinyua huyu ngoja mchungaji. Nasema hataweza kupona kwa sababu umeshamfanyia hivyo, si ndio?
Ina maana huyu yani, ina maana ndio ushamaliza.
Mchungaji
Eti hawezi kupona. Hawezi kupona, ina maana yeye kachukua.
Eti anasema hawezi kupona.
Mchungaji
Eti akishafanyiwa hivyo.
Eti hawezi kupona eti mpaka mchungaji.
Kwake.
Yaani tukaichomelee huko. Tuitoe yake tukaichomelee huko.
Jafari, Jafari, huyu anachotuelekeza sawa, tufanye namna yoyote, mchungaji aje, huyo mchungaji anayemsema aje.
Mchungaji gani?
Mchungaji aje, ampigie simu huyo mchungaji anayemsema.
Anamtaka kwa ni Musa.
Hata kwa nani? Yani mchungaji huyo aje.
Unamtaka kwa ni Musa.
Wewe uliambiwa ukishafanya hivyo mpaka umuite mchungaji ndo
Ushawahi kurudisha? Ushawahi kurudisha? Wewe mbona za kwako zipo hapo?
Ngoja subiri, kunda nani Joshua. Kuna kitu hapa kwa huyu, kuna kitu anacho.
Ana kitu huyo, ana
Wewe una kitu. Wewe kwa ni Musa kakutuma.
Sasa eleza, mimi nasema hapa.
Ngoja, kwa ni Musa kakutuma. Kuwa mkweli, kwa ni Musa kakutuma.
Kuwa
Aje mchungaji. Subiri basi. Aje mchungaji amwombee vipi? Wewe subiri. Wewe umejuaje kila mchungaji anapona?
Alafu unachukua unampiga kila nini? Chukua gongo ile pale.
Eh?
Mchungaji anakuja kumwombea
Anakuwa uongo anaongea hapo. Sasa mtoa mdogo wake ana mazingira hamna hapo.
Wewe huyu kashamtoa, anatakiwa
Mdogo alikuwa anatakiwa kuoa juzi tu hapa.
Wewe umeanza na huyu.
Ukaenda kufanya shughuli gani? Mdogo alikuwa ni muni huyu.
Sasa
Sasa mwanangu, mazingira yote hamna.
Tunakuuliza hivi kwa maelezo yako.
Wewe ni kiongozi.
Atapona. Si ndio? Kwa maelezo yako unaposema mtoto atapona. Ulishawahi kufanya hivi ukamrudishia tena mwingine kwa namna hiyo?
Akapona?
Akapona?
Hujawahi. Sasa anaponaje?
Unasema kwamba ngoja mchungaji aje. Na kuuliza atapona kivipi?
Huyo atoke nje agongwe.
Majina kamili ni Masten Milimo. Mi niko kazini tukani, huwa niko na biashara, nilikuwa naendelea na kazi zangu. Hao wawili walikuwa wawili, wakanitokezea, wakanihitaji muda wa kumzungumza nao upande wa neno la Bwana. Sasa mi nikawaambia hapana, mi sahii kuna mahali nafaa nifike, sasa sahii sitaweza. Wang'ang'ana na mimi, wanataka kuzungumza na mimi, kawaambia hapana, nataka kutoka. Hivyo ndio tumeonana, lakini vile waliondoka nikaona hali si kawaida kwangu, nikaona siko nomo. Sasa vile walifika huku ndio nikasikia stories zingine kutoka kwa watu wengine, ndio pia mimi nikapita hapana, mpaka nijiangalie nione kwani nini imetendeka.